Nini? Your Mind na Cash Flow nini? Classes. Hizi ndo college zetu. Kwa hiyo na kuna utaratibu mzuri tayari hapa wa basics kwamba sio lazima mimi hapa nafundisha sababu leo nimekuja ni kiongozi na nataka mnionje kidogo. Sawa eh? Mnionje kidogo. Sasa hii hapa kufundisha hii hapa kupitia TV. Anyone can do it. Sio complicated, ni rahisi. Mnasikiza video basics, mnaongeza vitu vya nini vya kawaida, vya kawaida. Usije hapa kwanza kuongea maneno ambayo hayako wapi? Hayako hapa. Labda mimi nikiongeza sababu hamtanionaga tena. Naweza kaongea na mambo mengine ya kwangu. Sawa eh? Lakini njoo ufundishe ni basics na is this kwamba leo juma ngapi? Jumatano, si ndio? Si mnaandaa somo la Jumatatu la kujielimisha au? Eh? Kwa kila mtu anaingia mfumomoja.com, anafanya homework yake nyumbani kwake, amekaa na mtoto pale pembeni, anaingia anasikiliza. Kwa mnakuja hapa kudiscuss na kuongeza nyama na kuulizana maswali. Hello? Inakuwa ni rahisi sana jamani hii biashara. Hii biashara sio ngumu. Sio ngumu kabisa hii biashara. Sawa eh? Kwa unakuta labda Jumatatu mnajifunza bidhaa, si ndio? Sawa eh? Kwa mfano leo Jumatano, si ndio? Kwa maana yake ni kwamba unasema hivi, Jumatatu tunajifunza mfumo wa nini wa wanawake au mfumo wa nini wa wanaume. Kila mmoja anaenda anasoma. Anasoma kitabu cha Jijue Afya Yako, anasoma mfumo wa wanaume, anaingia mfumomoja.com anafanya nini? Anasoma ili asije kuwa mzigo hapa. Hii biashara ni ya self education. Anataka ujielimishe wewe mwenyewe, sio ya kufundishwa. Ndio maana hizi ni tools, ni vifaa vya kujielimishia. Viko automatic, unajifunza hata kama uko nyumbani kwako. Kwa unakuja hapa mnasikiliza tena. Na wale watu ambao ni wabishi ambao hawakusikiliza, mnawasaidia hivyo hivyo. Wiki nzima hawajasikiliza video. Nasikiliza zaidi ya mara moja. Mfumo sasa kwa wanaume, sikiliza leo, sikiliza mpaka unafika siku ya semina, inawezekana ukawa unajibu maswali vizuri, si ndio? Kwa mfano leo hapa tukitoka viongozi mnatangaza somo la nini? La Jumatatu. Jumatatu mnatangaza somo la Juma ngapi? Jumatano. Mnakaa mnajifunza. Kwa mkiingia hapa mnasikiliza video, mna discuss. It's easy, it's simple. It's BF Suma. Sema it is easy, it is easy. It is simple. It's BF Suma. Yes. Ni easy, ni rahisi. Kwa hiyo ndio ni utamaduni tunaojenga sisi. Unaleta watu wako watakuja kujiunga, inabidi wapate sehemu ya kujifunzia, sehemu ya kudiscuss. Mfumomoja.com na expand nini? Your mind. Kama hujawahi kuingia mfumomoja.com na viongozi wako wao wanakwambia uingie mfumomoja.com ujielimishe, aibu na iwe juu yako. Aibu na iwe nani? Hebu niangalie mtu anayeona aibu hapa zaidi. Shawaona wanaona aibu watu wengine hapa. Msiangalie pembeni. Hello. Haya, tunaenda. Tu discuss kwanza adui wa kwanza. Nani ameelewa hapa adui wa kwanza? Naam? Kwa nini? Kukataliwa. Nani ambaye ameshakataliwa na watu kwenye hii biashara? Na bado mpo, si ndio? Mmekufa? Si ni kawaida? Eh? Adui wa pili? Nini? Kudanganywa, si ndio eh? Haya, ukiachilia tu kwenye biashara, nani ambaye hajawahi kudanganywa huko nje? Na mpenzi wake amdanganya. Hujawahi kudanganywa? Simesha kudanganywa, mmekufa? Si uongo, ni kawaida jamani. Utamzuia mwanadamu asikudanganye tena? Kama nilivyokuambia, hauna control na maamuzi ya watu. Lakini haimaanishi kwamba kuna watu ambao hawataamua. Hello? Yes. Uongo upo. Niko hapa nakuja. Piga simu haifanye nini? Haipatikani. Kiongozi, nimealika watu watano kabisa hapa, lakini hajaja hata mmoja. Huyu apokee simu yangu, alisema anakuja kabisa kiongozi. Una panic. Usipanic, ni kawaida hiyo. Hiyo ni process na unakomaa. Hello? Yes. Inakuja kujiunga kwa shamba, amejiunga kwa ndugu yake. Si ndio? Au amejiunga kwa Farida, kwa nani? Shamim. Mkutana naye humu ndani ashajiunga tayari. Au kajiunga mpango mzima, kajiunga sehemu nyingine. Unamchukia?
Si ameamua yeye mwenyewe. Wewe ni CEO. CEO maana yake nini? Huwa haathiriwi na emotion za watu wengine. Yeye anasonga wapi? Mbele. Adui mwingine anaitwa nini? Apathy. Maana yake nini? Maana yake nini hapo? Kutochukua hatua. Maana yake nyingine aliyesikia vizuri? Kuna watu ambao wamekata tamaa kabisa katika maisha yao. Yaani yeye ameshaamua maisha ndivyo jinsi yalivyo. Maana ni kwamba hana ndoto yule mtu. Huyo hata uende unammiminia kibuyu cha asali mdomoni kwamba jiunge na BF Suma. Unambembeleza, unamfanyia massage namna hii vizuri. Unamwimbia na nyimbo, unampigia na gitaa namna hii. Nuru, unamlipia mpaka kifurushi cha kuanza biashara. Hatafanya biashara huyo. Hatafanya, sababu ndio maana imeandikwa hivi, maskini hawatakoma. Mungu alijua kuna watu ambao wamekata tamaa na maisha yao na wala hawaji kuwa matajiri. Kwa sababu wao wameamua ndivyo hivyo jinsi ilivyo na hawataki kufanya nini? Hawataki kubadilika. They don't want to change. Hello? Wamefanya maamuzi yao ya kuwa maskini. Na kuna wengine watajiunga kwenye biashara lakini watapoteza nini? Ndoto, kwa sababu hawana nini? Hawana ndoto. Ndio maana kule kwenye video ya kwanza kabisa, kitu cha kwanza kwenye hii biashara ni kuwa na nini? Na ndoto. Ukipoteza ndoto katika biashara hii hapa, unaanza kuwa hobela hobela, biashara unaichukulia casual, unakuwa wa kawaida. Soma kitabu, usome kitabu. Njoo semina, uje wapi? Semina. Weka tangazo, weke nini? Tangazo. Lipia expand your money, fanye nini? Lipia nini? Nani Arise and Shine fanye nini? Au lipi? Sababu umepoteza ndoto. Hauna ndoto. Kwa kuna baadhi ya maamuzi ambayo hauyafanyi kwa sababu ndani yako hauna kitu ambacho unakitarajia. Na ni hivi kwenye definition ya imani. Imani maana yake nini? Imani ni hakika ya mambo ambayo unayatarajia, si ndio? Things ambacho unazi expect. Kwa mtu ambaye hatarajii chochote kile katika maisha yake, hana imani na wala hana kusudi la kuishi. Yupo yupo tu. Ataambiwa twende huku tukalime, ataenda kulima. Njoo huku, wengine wengi wameajiriwa, wamekaa kazini, wapo comfortable, basi imeishia hapo, anapata 200,000, 300,000, wameishia hapo. Kwa usipoteze ndoto yako. Ni maana inabidi uandike ndoto zako wapi? Chini. Zisome kila siku. Jirekodi ukiongea ndoto zako. Uzisikilize ili usisahau, maana akili ya mwanadamu ni mjinga. Inasahau haraka inakoelekea. Ndio maana watu wengi wakipanga malengo mwanzoni mwa mwaka tarehe 19, 18, 20, washafanya nini? Washasahau, wanafanya vitu vingine kabisa. Wanasema, sasa alisema ana ndoto ya kushinda safari. Tena anakuwa ni mbishi kweli kweli. Tena akiambiwa hata na kiongozi wake bana tufanye hivi, afanye nini? Afanye. Kwa nini? Kasahau malengo yake. Moja kati ya kitu ambacho kinaathiri kwenye hii biashara ni kusahau nini? Malengo, kupoteza direction, kusahau unaelekea wapi katika maisha yako. Kusahau unataka kuwatimiza vitu gani katika maisha yako. Unasahau kama inabidi umhudumie mama yako, baba yako anakutegemea. Unasahau kama mwanao inabidi asome shule nzuri. Unasahau kama inabidi ushinde gari na safari ya BF Suma. Unasahau, you forget. Inaitwa apathy. Hello. Kwa hiyo, nyingine?
Kuna ambao watajiunga watafanya vizuri alafu baadaye wataacha.
Si ndio hiyo apathy. Aha, kuquit? Kuquit, quitting, si ndio? Wataquit watu, quitting. Ni kawaida. Na hii biashara ya BF Suma nikwambia kitu kimoja. Iko hivi. Bado ndio ina grow. Sawa? Kwa nyie mmejiunga kwenye growth, yani bado iko chini, ndio inakuwa. Hii biashara itakuwa ni kubwa sana siku moja ukisikia kuna masini ya crown leader watatu wamequit biashara. Hapo ndio inasema hey, hii biashara imefanya imekuwa ni kubwa. Masini ya crown leader wanaingiza hela nyingi, milioni 30, lakini wanafanya nini? Wanaquit, wanaenda kwenye makampuni mengine, na ukienda kule wanafanya vizuri. Vizuri. Maana yake ni kwamba BF Suma imefanya imewatengeneza, imewabuild wale watu wamekuwa manoma, si ndio? Hapo ndio biashara ya BF Suma inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo huwezi kucontrol hisia za mtu mwingine kuacha biashara. Kuna watu wengine watagombana na wake zao na waume zao, watafanya nini? Wataacha biashara. Uongo kweli? Umegombana na mke wako, unasema mimi nimekata tamaa, sitaki biashara tena. Nimequit.
Kuna watu wengine wanasema bana, hii siuzi, imequit. Njoo ujifunze, haji kujifunza. Tufanye mambo, afanye mambo. Umefanya nini? Imequit. Ni kawaida kuquit watu. Watu wana tabia ya kuacha vitu. Lakini haimaanishi kwamba watu wakiacha kitu biashara ni mbaya. Ina make sense? Kwamba haimaanishi kwamba watu wakiacha biashara kwamba biashara nini? Ni mbaya. Watu wanaacha ndoa, uongo kweli? Ndoa ni mbaya? Eh? Ni nzuri au sio? Lakini wanafanya nini? Zinawashinda, si ndio? Si ni kawaida au? It's normal. Kwa mtu akisema bana, tena watu ambao huwa wanaquit wengine wanakuwa na sababu nyingi za kuacha biashara kuliko za kuendelea. Kwa kikaa naye hapa anakwambia bana, aisee, mimi bana kiongozi unisupport, hujanipa support yako. Mambo mengi. Anaacha. Sawa eh? Mwambie kazi yangu ni moja. Mwambie mwenzo kazi yangu ni moja. Kuleta watu wengine na kujenga watu wengine.
Kujenga watu wengine.
Yeah. Kwa ukikuta mtu ambaye Forever Living ilimshindaga sasa au QNet ilimshinda, anakuwa na sound gani? Eh? Sound yake inakuwaje? Atakupa sababu zote za kufeli kwenye nini? Kwenye biashara. Lakini mimi sinaingiza hela nyingi. Si mnaingiza faida za mauzo ya rejareja. Biashara ni mbaya? It's good. It's good, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na timu yako kashangaa leader wako amequit, ni kawaida, usishtuke kwamba biashara hii ni ngumu sasa. No, ni kawaida. Ndio maana nasema hivi, hawa ni mental enemies, ni maadui wa kimtazamo. Sawa eh? Hawa maadui wa kimtazamo maana yake ni kwamba ukiwashinda wewe ukawaelewa kwamba hawa ni maadui, hawakufanyi nini? Hawakusumbui. Hawakusumbui. Ndio maana ni mental enemies, ni maadui wa kimtazamo. Kwamba mtu amequit eti unajisikia vibaya. Shida sio aliyequit, shida ni nani? Ni wewe ambaye unafanya nini? Unajisikia vibaya, unajisikia kukata tamaa. Sababu si ameacha mwenyewe kwa maamuzi yake au? Mmegombana kidogo, amefanya nini? Ameacha. Kuna mtu akishagombana na upline wake hapa, anaquit biashara hii. Anaacha. Bana, mimi nimegombana na upline wangu. Anazira biashara ambayo inamuingizaga 300,000, 500,000, 700,000 kwa mwezi, anaizira, anakaa wapi? Nyumbani. Amequit. Utamcontrol tena akili yake? No. Ni kawaida quitting, ni kawaida ya mwanadamu, huwezi kumzuia. Watu na quit kazi, uongo kweli? Eti sometimes mtu akisha quit kwenye network marketing anaona kwamba eti ni mbaya. Mbona mna quit shule watu wanaacha? Mimi mwenyewe hapa niliacha chuo. Ila wenzangu walifanya nini? Waliendelea, ni madaktari kule, si ndio? Nikaja kwenye njia yangu. Sasa simaanishi uache biashara, namaanisha wewe stick, si ndio? Ila mtu akiacha biashara hata kama ni leader wako, it's okay. Mimi mtu akiquit, kwanza ananipa hasira kutafuta watu wengine zaidi. Tena huwa natamani mtu hata kiongozi wangu mmoja mkubwa pale aliyeshinda gari aache biashara ili nikasirike zaidi. Maana wanakasirikaga mtu akiquit biashara. Sio nakasirika kumchukia yeye, inanipa hasira zaidi ya kujenga watu wengine. I don't care. Mimi na roho ngumu kama ya paka. Hello. Mwambie mwenzio tough skin. Sema tough skin. Tough skin maana yake ni ngozi ngumu ya kimtazamo. Kwenye biashara, katika maisha, usipotengeneza lingozi ligumu ambalo haliathiriki na mambo ya nje, wewe umeupiga mwingi. Katika maisha lazima uwe na tough skin, uwe na ngozi ngumu ya kimtazamo, ya kwenye akili yako, unajivika ngozi ngumu. Mtu amekureject, amekukatalia kujiunga kwenye biashara yako, it's okay. Amekataa kununua biashara yako, unaenda mbele. Amekudanganya, unafanya nini? Unaenda mbele. Ameacha biashara, unafanya nini? Unasonga mbele. Lazima kama mjasiriamali uwe na tough skin, uwe na ngozi ngumu. Kwa sababu biashara yetu ni biashara ya watu. Tunaongoza watu, watu ni viumbe wenye hisia, watu sio wanyama. Hata wanyama pia wana hisia, lakini watu wana hisia zaidi, si ndio? Basi nashangaa amefanya maamuzi yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kama CEO wa biashara yako, hata kama mtu akifanya maamuzi yake XYZ, yale maamuzi hayafanyi nini? Hayakuathiri kama CEO. Hello? Rejection. Sasa Yesu mwenyewe walimwambia Wewe ni mwehu. Tena ndugu zake. Aliacha misheni yake ya kuhubiri? Eh? Aliacha kuhubiri? Alisonga nini? Alikataliwa. Sikia nikwambie, watu wa kwanza kukataliwa ni watu, ni ndugu zako wa karibu. Watakung'onga, watakusema vibaya, watakataa biashara yako. Na uzuri wa ndugu ni wanafiki. Ukianza kufanya vizuri, ukashinda safari, kwa sababu dunia ina watu kama mchanga wa bahari, kuna watu wengi kule nje. Wakikataa nyumbani kwako, unaenda kwa watu wa mataifa. Unawaambia. Wale watu wakianza kufanya vizuri, ukashinda safari na gari, watakuja kwambia, "Hey, sasa biashara yako ni nzuri sana, nimeelewa, nataka nijiunge kwenye biashara yako." Kumbe ungeacha, usingeonyesha nini thamani. Kwa kukataliwa ni kawaida. Nasikia nikwambie kitu kimoja, kwenye hii biashara ni hivi. Ukiwaambia watu 10, mwambie mwenzio, ukiwaambia watu 10, anajiunga mtu mmoja, wanakataa watu 9. Sawa eh? Ni formula. Kwa yule mtu akifanya kazi kaingiza bonus ya 100,000 kutokea kwake, hauhesabu kama ni yeye amekuingizia hiyo pesa. Unachukua 100,000 unagawanya kwa ngapi? Kwa 10. Kwa hata wale ambao walikataa kujiunga kwenye biashara yako walikuingizia nini pesa. Ukiongea na wateja 10 leo, wateja 10, hebu simameni watu 10 hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Umetimia 10 eh? Eh? Bado mmoja. Simama dogo hapo. Wewe unauza bidhaa, umemwambia mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wangapi? Wa 10. Wa 10 huyu hapa kanunua bidhaa ukaingiza faida ya shilingi ngapi? Ya 200,000. Sawa sawa eh? Kwa sababu watu hawajui kanuni za mafanikio. Baadhi ya watu huwa wanaishia hapa. Wanasema nimekataliwa, wamekataa bidhaa zangu, hawanunui bidhaa zangu. Sawa eh? Lakini anayemaliza hadi hapa akaongea na huyu akanunua, maana yake nini? Huyu hapa ameingiza faida ya 200,000. Hiyo faida ya 200,000 unachukua 200,000 unagawanya ngapi? Kwa 10. Kwa kila mtu aliyemwambia kuhusu bidhaa, uliyemwambia kuhusu bidhaa yako, alikuchangia shilingi ngapi? Hata kama hakununua. Kwa ukimwambia huyu bidhaa asiponunua, mwambia mtu mwingine, unakuwa sababu amekulipa, unahesabu umeingiza faida. Hello? Ndio maana tunasema kwamba hawa ni maadui wa nini? Wakimtazamo. Ni mental enemies, kukataliwa. Sababu hata aliyekukatalia alifanya maamuzi na alikusaidia kwenye maamuzi. Hello? So ina make sense? Unanielewa vizuri eh? Kwa ukiwa unafanya hii biashara kukataliwa ni lazima. Kama Yesu alikataliwa ili nani? Hata mtume ni hivi. Mimi nilisikia story ya mtume Zanzibar akisema hivi, Mtume Muhammad anasema hivi, aliongea na watu 100. Sasa watu 99 walikataa kujiunga na Uislamu. Watu wangapi? Walimkatalia kuanza kujiunga na Uislamu. Mtu wa 100 akafanya nini? Akakubali. Sasa nadhani unajifunza mentality ya watu ambao wanafanikiwa, si ndio? Mtu akikataa unasema next, sema next. Anayefuata, anayefuata. Uzuri ni kwamba ukiendelea kushirikisha watu hii biashara unapata watu sahihi mbele ya safari. Hello? Kazi yako ni kuendelea kufanya nini? Kupanda mbegu. Unapanda mbegu, unapanda mbegu, unapanda mbegu, unapanda mbegu. Mpaka anaibuka mtu anajiunga kwenye biashara yako, anajiunga mwingine, anaunganisha mtu mwingine, unashangaa una timu kubwa. Wale watu ambao huwa wanauza maji, huwa mnajifunza kwao? Kuna watu ambao wanauza maji na ombaomba. Watu ambao wanauza maji na soda, ukikataa kuchukua maji yao wanakufikiria. Wanafanya nini? Next. Next. Ananunua mtu mwingine, mwingine amekataa, he doesn't care, hajali, yeye anasonga mbele. Omba omba, umpe, usimpe, yeye anaendelea kuomba mpaka anapata kumpa. Wa kumuonea huruma. Uongo kweli? Kwa kila siku anafanya nini? Anaomba tu. Na kwenye biashara inabidi uwe hivyo hivyo ili ufanikiwe. Hello? Yes. Ehe. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo ukidanganywa ni kawaida. Kwenye mafanikio lazima ufanye nini? Udanganywe. Mtu akireject ni nini? Ni kawaida. Mtu akiquit biashara yako nini? Ni kawaida. Sawa sawa eh? Mwambie mwenzio cha msingi nishirikishe watu wengi kwa muda mfupi. Sema kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi.
Shirikisha watu wengi kwa muda mfupi. Amekataa mtu, Kujiunga kwenye biashara yako haununguniki mwezi mzima. Watu wana tabia, mtu amekataa kujiunga ananungunika mwezi mzima, wanakaa hawajashirikisha watu wengine. No. Usinungunike mwezi mzima, shirikisha watu wengine. Pata nao nyingi zaidi. Mwambie mwenzio pata nao nyingi zaidi. Zifanye hapana ziwe vitamini yako. Mwambie mwenzio.
Fanye hapana ziwe vitamini yako.
Unapoona watu waliofanikiwa wamekataliwa sana, idea zao zimekuwa rejected sana. Sawa eh? Zamani watu walikuwa mpaka wananyongwa. Kama Galileo aliwaambia watu, jamani, dunia inazunguka nini juu? Jua. Jua alizunguka nini? Dunia. Wakamshika, wakafanya nini? Wakamnyonga. Walikataliwa. Akina Martin Luther waliuawa na hadi kuwa akina Malcolm X waliuawa. Ni kawaida. Kwa unaanza biashara ni kawaida kuwa rejected. Mwambie mwenzio kuwa na roho ngumu. Acha roho ya kibabaishaji. Acha roho laini laini. Mjasiriamali lazima awe na roho ngumu.
Mjasiriamali lazima awe na roho ngumu.
Asiyesema ni mchawi. Mjasiriamali lazima awe na roho ngumu. Asiyesema ni mdogo wake na shetani. Mjasiriamali lazima awe na roho ngumu. Acha roho ya kimama. Kuwa na roho ya kiume.
Kuwa na roho ya kiume.
Ndio hivyo. Unakuwa mwanamke lakini roho ya kiume, roho ngumu. Kama unasema kama kiongozi. Hello?
Yes.
Kwa hao maadui wanasema hivi, if the enemy within you is defeated, the enemy on the outside can do you no harm. Kwamba ukimshinda adui wa nje, adui wa ndani hana nguvu yote juu yako. Kwa hawa mental enemies wengi wako ndani yako. Sawa eh? Wewe ukimpelekea mtu sikupi kahawa yangu lakini usichukue please. Ah, wewe sikuamini, ngoja nimpe huyo hapa. Ukimpelekea mtu kahawa akakukatalia, akasema sitaki kahawa, hebu ikatae. Hataki. Amenikataa mimi, ameikataa kahawa. Nigombane naye? Si ndio? Ukimpelekea mtu fursa biashara akaikataa, amekukataa wewe? Kwa hiyo kitu cha msingi nini? Usijiatache wewe na biashara. Mwambie mimi ni mjumbe. Mwambie mwenzio mimi ni mjumbe. Wewe kazi yako ni kupeleka nini ujumbe. Akiukataa ujumbe hajaukataa nani wewe? Wewe. So don't feel bad. Usijisikie vibaya. Cha kufanya, peleka ujumbe kwa watu wengi iwezekanavyo, wakatae watu wengi, wakatae kule nje kama alivyomkataliaga Yesu na kina mtume huko. Wakatae wengi. Lakini ukiongea na watu wengi zaidi wakataa wengi, wanajiunga pia watu wengi. Kuna bidi siku ikipita jiulize, nimepata no ngapi leo? Nimepata hapana ngapi? Nimekuwa rejected na watu wangapi? Sasa simaanishi kwamba rejection haiumi moja kwa moja, inauma, lakini inabidi ikuume kidogo tu, usonge nini? Mbele. Sikanauma kidogo, si ndio eh? Lakini then unasifani unasonga mbele, unasonga mbele. Hello. BF.
Suma.
BF.
Suma.
Wangapi ambao wameelewa jamani? Nyosha mikono jamani. Wangapi ambao wako tayari kukataliwa kule nje jamani? Haya.
Maswali hapo kiongozi.
Ehe, swali sasa.
Maswali hapo kwamba kama ukiwashirikisha watu wa 10 anajiunga mmoja, na hiyo ni kanuni.
Ni kanuni ndio.
Je, wakikataa wote kanuni inakuwaje hapo?
Aha, hiyo ni average, ni wastani. Ni nini? Ni wastani. Sawa eh? Maana yake ni hivi. Wewe inawezekana ukawaambia watu 20 wakajiunga watu wangapi? Wawili. Sawa eh? Kwa kazi yako nini? Kazi yako ni kuendelea kuwashirikisha watu. Useme kwamba nimefika sasa watu 10, mbona hajajiunga hata mtu mmoja? Kwa nini hajajiunga hata mtu mmoja? Endelea kushirikisha nini? Watu. Inawezekana ukifika mtu wa 20, wale watu mtu wa 18 na wa 20 akafanya nini? Akajiunga kwenye biashara yako. Na ni watu wangapi? Wawili. Average ni watu kati ya watu 10 mtu huyu mmoja. Hiyo ni average. Kiufupi ni kwamba jipime. Fanya semina kwa watu 100 uone. Wanajiunga watu wangapi? 10. Sawa eh? Kwenye biashara iko hivi. Fanya semina kwa mtu ajiunge, asijiunge, fanya semina kwa mtu mwingine. Usifanye semina leo ukaanza kunungunika, mbona hajaanza biashara? Usiangalie nyuma. Wewe endelea kufanya semina. Endelea kupiga simu.
Endelea kualika watu wengine waje kwenye presentation. Umeelewa? Tena usiangalie nyuma. Ushamshirikisha mtu, next, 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 next. Unashangaa kuna wiki moja unapigiwa simu, basi hata nianze ile biashara. Anapiga wa kwanza, wa pili, unaanza kuvuna sasa. Sawa eh? Kazi yako ni kupanda nini mbegu. Hiyo ndio kazi yako, ni kupanda mbegu. Umenielewa vizuri eh? Kwa inawezekana ukashirikisha 100 wakajiunga 10. Au ukashirikisha 100 wakajiunga 8. Ukashangaa wengine wamekupiga tena wawili. Bana tutaanza ile biashara. Au ikawa zaidi, lakini hiyo ni ratio, ni wastani jinsi ulivyo. Hello? Kanuni ya kufanikiwa ni kukataliwa. Mwambie mwenzio.
Kanuni ya kufanikiwa ni kukataliwa.
Kama huwezi kukataliwa huwezi kufanikiwa.
Kama huwezi kukataliwa huwezi kufanikiwa.
Ndio. Kwa kama kuna mtu humu ndani, sio ni mwenyeji, sio ni mgeni, nenda kule nje. Fanya mambo mengine. Kuna rejection. Sawa eh? Hata kama ukiacha hii biashara, nenda, acha, nenda kafanya vitu vingine, uone kama hautakataliwa. Utakataliwa tu. Sawa eh? Kwani rais mpaka anakuwa rais wanakuwa wamemkataa watu wangapi? Wengi sana. Marais wanashinda kwa asilimia ngapi? 51, 54. Kwa kuna watu wangapi wamemkataa? Karibia asilimia 48 wamefanya nini? Hawamtaki. Hata Lipumba ameshagombea urais lakini hajawa rais. Lakini ana ushawishi kuliko nani? Kuliko wewe. Si ndio eh? Akiita leo watu wanafanya nini? Wanaenda kumsikiliza. Uongo kweli? Hata asipoita watu, si ndio? Eh. Aya, si Queen kagombea si urais. Leo ni mkuu wa nini wa mkoa? Ile impact yake ya kukataliwa ile imempa experience nini nzuri. Sawa eh? Usiwe negative na kukataliwa. Kukataliwa ni ufunguo wa nini? Wa mafanikio. Neno hapana lifanye liwe la kawaida kwenye masikio yako na lisikuumize sana. Umia kidogo, sema ah, basi songa mbele. Move forward. Sema move forward. Songa mbele. Na hizo ndo kanuni za kufanikiwa kwenye biashara. Sawa jamani? Haya. Sasa nijue nani ambaye ameuza bidhaa wiki hii? Nyosha mkono. Yaani kuanzia baada ya Jumatatu, jana, leo.